Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu wanaojitolea kusafisha pwani ya Mauritius wanaituhumu serikali ya nchi hiyo kwa kuzuia juhudi za kusafisha mafuta yaliyomwagika baharini. Baada ya mzozo wa mpakani hivi karibuni, je, India itawezaje kuamua kati ya uchumi wake na mikakati yake dhidi ya jirani yake China? Tutakwenda katika mji mkuu wa Somalia kutazama mchezo huu ambao bado ni mgeni jijini Mogadishu. Na katika habari za michezo usiku huu, fainali za Ulaya kuanza kutimua vumbi. Fainali ya kombe la Europa inachezwa muda mfupi tu ujao kati ya Inter Milan wanaokutana na Sevilla, huku fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ikisubiriwa siku ya Jumapili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watu wanaojitolea nchini Mauritius wanasema serikali ya nchi hiyo inazuia juhudi zao za kusafisha mafuta yaliyomwagika baharini hivi majuzi katika ufuo za visiwa hivyo. Mamlaka zinasema maeneo hayo yamedhibitiwa kwa sababu za kiafya, lakini kuna wasiwasi kuwa serikali inajaribu kuwanyamazisha wakosoaji kutokana na jinsi inavyokabiliana na janga hilo la kimazingira. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Mauritius
Kutokana na jinsi inavyokabiliana na janga hilo la kimazingira, Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Mauritius bado inakabiliana na athari za idadi kubwa zaidi ya mafuta kumwagika katika fuo za bahari yake. Meli ya Japan MV Wakashio iliharibika baada ya kugonga mwamba. Zaidi ya tani 800 za mafuta zilimwagika kutoka kwenye chombo hicho, na mara moja maelfu ya wakazi walijitolea kujaribu kusafisha mafuta hayo, lakini juhudi hizo zimekwama.
Restricted area, ok, mo konn restricted area, pa.
Baadhi ya waliokuwa wamejitolea wanasema serikali imeweka vikwazo kuwazuia kufika katika eneo lile.
The government is trying to take back control because
Serikali inajaribu kudhibiti hali kwa sababu umoja wa raia umethibitisha kuwa tunaweza hata bila usaidizi wa serikali na mamlaka. Na hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu kuna wanyama waliofariki dunia, mikoko imeathirika na serikali haina kasi ya kusafisha.
Mamlaka zinasema shughuli katika maeneo yaliyoathirika lazima zipunguzwe kwa sababu mafuta yale yanaweza kuathiri afya ya binadamu. Lakini serikali pia inalaumiwa kwa kukandamiza haki za uhuru wa watu kujieleza baada ya mafuta yale kumwagika. Hapa Axel Chenney, mwandishi wa uchunguzi wa gazeti la L Express, amezuiliwa kuhudhuria kikao cha wanahabari na Waziri Mkuu Pravind Jugnauth.
He says that we had misreported what he said, that volunteers can be more harmful than helpful.
Sasa anasema tulitoa habari za kuwapotosha watu kuhusu alichosema, kwamba watu wanaojitolea wanasababisha uharibifu zaidi ya wanavyosaidia.
I mean, that volunteers were helping on the beaches of the oil spill.
Kulingana naye hakusema hivyo, lakini hapo hakuna kesi ya kujibu kwa sababu alisema hivyo.
Well, according to him, we misreported that. Well, there's no case to answer. I mean, he said it and he said it.
Lakini je, mafuta haya yalimwagika vipi haswa?
That there has been a collapse of the ecosystem in this
Waziri Mkuu na serikali yake imekosolewa kwa kuchelewa kuondoa meli ile na mafuta. Katika mahojiano na BBC wiki iliyopita, Bwana Jugnauth alisema wanafuata ushauri wa wataalam. Bahari, wangwa na misitu ya mikoko inayozingira kisiwa cha Mauritius ni nyumbani kwa zaidi ya aina 1500 ya wanyama. Wengi wana wasiwasi kwamba siasa zinachukua nafasi ya janga lenyewe.
For God's sake, we are facing an ecological, a man-made disaster.
Jamani, hili ni janga la kiikolojia, janga lililosababishwa na binadamu.
My fear is like the debate is shifting a little bit We need to bring back this debate to where it should be, on the challenges that we are facing with this ecological disaster.
Wasiwasi wangu ni kuwa mjadala sasa unazingatia mengine badala ya namna ya kukabiliana na changamoto zinazotukumba kufuatia janga hili.
Kinachoonekana sasa ni athari za mafuta yanayoenea baharini na katika fuo zake. Lakini wataalam wanaonya kuwa huenda ikachukua miezi au hata miaka kubaini athari kamili kwa mfumo huu wa ikolojia. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Madaktari wa Ujerumani wameruhusiwa kumwona mwanaharakati wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny ambaye amepoteza fahamu baada ya kudhaniwa kupewa sumu. Awali hospitali ambayo alikuwa amelazwa ilisema haitaruhusu mwanaharakati huyo kuhamishiwa Ujerumani kwa matibabu zaidi kwa sababu ni mgonjwa mno kusafirishwa. Wafuasi wa bwana Navalny wanasema amepewa sumu kwa makusudi. Urusi inakanusha kuhusika na suala hilo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema idadi ya wagonjwa wa Ebola magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka na kufikia watu 100, mara mbili ya idadi iliyokuwepo wiki 5 zilizopita. Wagonjwa wa kwanza kuambukizwa hivi karibuni ni katika mji mkuu wa jimbo la Equateur, Mbandaka. WHO imesema inapata tabu kukabiliana na tatizo hilo kwa sababu jamii zilizoathirika zinaishi msituni mamia ya kilomita kutoka jamii moja hadi nyingine. Wanajeshi waliochukua utawala nchini Mali wametangaza kuwa watafungua mipaka ya nchi hiyo hii leo. Viongozi hao wa mapinduzi pia wamesema wamewasiliana na viongozi wa upinzani kuhusiana na kuanzisha mchakato wa kuteua rais wa mpito. Viongozi wa Afrika Magharibi wameendelea kutoa wito wa rais aliyeondolewa Ibrahim Boubacar Keita kurejeshwa madarakani mara moja. Nchi mbili kubwa kabisa barani Asia zina theluthi moja jumla ya watu wote duniani. Lakini uhusiano baina ya nchi hizi mbili zenye uchumi mkubwa kabisa duniani umekuwa ni wa kutatanisha. Wakati China ikijiamini na kujizatiti katika jukwaa la dunia, je, India itawezaje kuweka usawa juu ya jinsi inavyoitegemea China na kuipa kipaumbele mikakati yake? Suluma Kasim anatueleza zaidi na kutahadharisha tu kuna baadhi ya picha zina mwanga mkali.
Makabiliano makali ya hivi karibuni kwenye mpaka baina ya China na India katika eneo linalozozaniwa la bonde la Galwan ni ukumbusho wa kusikitisha kwa wakati uhusiano baina ya nchi hizi mbili umekuwa ukiimarika katika miaka hivi karibuni, lakini hali hii pia inachukuliwa kuwa ni kipindi muhimu katika uhusiano wa baina ya nchi hizi mbili.
For 45 years, we had not seen a single shot fired on the line of actual control in the border areas between India and China.
Kwa kipindi cha miaka 45 hatujapata kuisikia hata risasi moja katika mstari hasa unaodhibiti maeneo ya mpaka baina ya India na China.
And with that tragic confrontation in Galwan, everything seems to fall apart.
Inaelekea makabiliano ya kusikitisha yaliyotokea Galwan yamevuruga kila kitu.
Katika kipindi cha muongo uliopita, India iliamua kuchukua msimamo wa kirafiki zaidi na China. Kujibiza makabiliano ya mpakani, India imechukua hatua ya wastani tu ya kupiga marufuku matumizi ya mitandao ya Kichina.
They do have a very popular prime minister right now, Narendra Modi, burnishing his national credentials against the Chinese, plays well at home politically, supports his own nascent industry, and is an effective way for the Indians to get back in an area of their choosing as opposed to China.
Waziri Mkuu Narendra Modi ni mtu maarufu hivi sasa. Hutoa sifa zake za kitaifa dhidi ya China, na jambo hili linajijenga vizuri kisiasa nchini na kuunga mkono chanzo cha biashara yake kwa njia madhubuti kwa Wahindi katika eneo la chaguo lao kinyume na China.
Ikiwa hatua zaidi zitachukuliwa, basi inaweza kuathiri nakisi ya biashara yenye thamani ya dola bilioni 50 ambayo India inayo na China. Hivyo hii ni hali ya kukaza kamba kwa India na kuweka usawa juu ya mahitaji yake ya kiuchumi na matarajio yake ya kisiasa katika kanda hii. Na huenda kukawa na changamoto ya muda mrefu kuhusu mfumo wa miradi mingi ya China.
These are countries that the Chinese are going to have a lot more influence over, and the Indians find themselves on the back foot.
Hizi ndio nchi ambazo China itakuwa na ushawishi mkubwa na India inajikuta nyuma.
But China, as a state capitalist economy where the government is directing a lot of those investments, government getting political benefits as a consequence, that is a challenge for India.
Lakini China kama taifa lenye uchumi wa kibepari ambalo serikali inaelekeza uwekezaji wake mwingi na huku serikali ikipata mafanikio ya kisiasa, hivyo jambo hili linatoa changamoto kubwa kwa India.
That's always a challenge.
Tengamano katika eneo hili itategemea mataifa mawili haya makuu yatakuwa yanapatana vipi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, vijana wanakusanyika kushiriki mashindano ya mchezo wa pool ambao bado haujapata umaarufu nchini humo. Somalia ambayo imekumbwa na misukosuko ya ukosefu wa usalama kwa miaka mingi, hakuna harakati nyingi za kimichezo ukilinganisha na mataifa mengine. Vijana wa Mogadishu sasa wamepata njia nyingine ya kujiburudisha pamoja. Liz Kazibure anatuarifu zaidi.
Sherehe zinaendelea huku mashindano yakikaribia kumalizika. Vijana wengi wa Kisomalia wamekusanyika hapa kucheza mchezo ambao bado haufahamiki vizuri nchini Somalia.
Kuja hapa wakati wa jioni kujiburudisha, na mashindano ya jana usiku yalikuwa makali sana. Tunapenda kuja hapa baada ya kutoka kazini kuburudika.
Mchezo huu wa pool ulifanyika katika mji mkuu Mogadishu leo hii kwa mara ya kwanza. Watu mbalimbali waliweza kujishindia tuzo na BBC imefanikiwa kuzungumza na mmoja wa washindi.
Kilichonishawishi kushiriki mchezo huu ni baada ya kujua kwamba ni salama na mzuri kwa afya. Vijana wengi hukusanyika hapa kujumuika pamoja na kuwasiliana. Unapata nafasi ya kuwajua watu mbalimbali, na kama una maarifa basi ni vizuri kushiriki na kuona kama unaweza kushinda. Hicho ndicho kilichonisukuma mimi kushiriki mashindano haya.
Shirika la habari za michezo mjini Mogadishu, Astan Sports, ndio walioandaa mashindano haya ya mchezo wa pool na wanasema waliamua kuandaa mashindano haya ili kuwaburudisha vijana wa Mogadishu.
Kwa sababu huu ni mchezo ambao watu wengi wameonyesha kuupenda hivi karibuni na hakuna mtu aliyewahi kuandaa haya mashindano. Hivyo tukaamua kuwa watu wa kwanza kuandaa mashindano haya ili kuwaburudisha vijana na pia kuwapa moyo ili waweze kujumuika na watu tofauti. Na kwa kuwa mshindi ana mashabiki wengi, tungependa kuendelea mashindano haya ili wazidi kujenga ujuzi wao.
Kuandaa mashindano ya michezo kama huu ni kitendo kinachofurahiwa na vijana wengi katika mji huu ulioharibiwa na vita kali, kwa sababu kwao ni njia ya kupata burudani kwa pamoja. Elizabeth Kazibure, BBC.
Namna sasa tuangalie habari za michezo na Waziri Hamsin.
Naam, fainali ya ligi ya Europa inachezwa usiku huu katika mchezo unaotazamiwa kuwa na kusisimua kati ya Inter Milan iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye Serie A na vijana wa Lopetegui kutoka Uhispania, Sevilla. Sevilla watakuwa wakitazamia kunyakua kombe hili kwa mara ya sita kwenye mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Rhein Energy Stadion mjini Cologne, Ujerumani. Hakuna timu kwenye historia ya michuano hii imewahi kuchukua ubingwa zaidi ya mara tatu. Sevilla wameshinda mara tano katika kipindi cha miaka 14 iliyopita. Inter Milan kwa upande wake ni miongoni mwa timu zilizowahi kushinda ligi ya Europa mara tatu. Itataka kumaliza msimu na kombe baada ya kumaliza katika nafasi nzuri kwenye Serie A katika kipindi cha miaka 9. Inter ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi lake la ligi ya mabingwa Ulaya nyuma ya Borussia Dortmund na Barcelona. Hata hivyo, wameshinda mechi zao zote tano za ligi ya Europa ikiwemo kichapo cha mabao 5 kwa sahani dhidi ya Shakhtar Donetsk. Wakati huo huo, mamilioni ya watu duniani wanatarajiwa kushuhudia fainali ya klabu bingwa Ulaya siku ya Jumapili. Mchezo huo utazikutanisha Bayern Munich dhidi ya Paris Saint-Germain kwenye mechi itakayochezwa bila ya mashabiki nchini Ureno. Hii ni mara ya kwanza PSG kucheza fainali ya ligi ya mabingwa. Bayern Munich wameshinda mara tano kombe hili. Hii pia ni mara ya kwanza kukutanisha mabingwa wa ligi kuu katika fainali hii tangu mwaka 1998. Katika ligi ya mpira wa kikapu, Los Angeles Lakers imewachapa Portland Trail Blazers kwa vikapu 111 kwa 88 kwenye michuano ya mtoano wa kanda ya magharibi. Mchezo huo umechezwa mjini Orlando, Florida. Timu hizo sasa zimeshinda mchezo mmoja kila mmoja. Anthony Davis aliipatia Lakers pointi 31 kwenye ushindi wao wa kwanza tangu nusu fainali za mwaka 2012. Damian Lillard wa Portland alitenguka kidole kwenye mchezo huu waliopoteza, lakini anatarajiwa kuwepo kwenye mchezo wa tatu. Kwa upande wa kanda ya mashariki, Milwaukee Bucks wamewachapa Orlando Magic vikapu 111 kwa 96 na kuwa sare ya 1-1 katika michuano hii ya mtoano. Mchezaji bora wa msimu uliopita Giannis Antetokounmpo aliipachika pointi 28 na rebounds 20 kwa Bucks. Kwingineko, Miami Heat waliwashinda Indiana Pacers kwa vikapu 109 kwa 100 kwenye mchezo wa kanda ya mashariki. Houston Rockets nao walishinda mchezo wa pili kwa vikapu 111 kwa 98 dhidi ya Oklahoma City Thunder katika mchezo mwingine wa kanda ya magharibi.
Na bingwa wa mbio za marathon duniani Eliud Kipchoge amesema anajiandaa kuja London kushiriki mbio za marathon za London zitakazofanyika mwezi Oktoba. Kwa kawaida mbio za London hufanyika mwezi wa 4, lakini zimeahirishwa kutokana na janga la corona. Kipchoge alishinda mbio hizi mwaka jana kwa kukimbia katika muda wa pili kwa kasi na kushinda London Marathon kwa mara ya 4. Anasema mbio hizi zitarejesha matumaini baada ya dunia kugubikwa na janga la corona.
Nafanya mazoezi sasa ya kuelekea ile mbio za London Marathon ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 10. Hii mbio wale watu wenye wamealikwa watakimbia peke yao, hatutakuwa na umati ya watu, na nadhania tutakimbia ili tulete hope kwa Wakenya, hope kwa Afrika, hope kwa dunia yote, na kuambia watu COVID tumeshatuweka chini, lakini kwa sasa tumeamuka tena na tuko pamoja kama dunia mzima, na tuendelee pamoja kama dunia.
Na ni bingwa huyo Eliud Kipchoge. Mwisho wa habari za michezo usiku huu. Uwe na wikendi njema.
Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya dakika 2. Karibu tena hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Tanzania inajiandaa na uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Asasi zisizo za kiserikali yani NGO aghalabu zimekuwa zikitoa mafunzo ya uraia na wakati mwingine elimu kwa wapiga kura nyakati za uchaguzi. Hata hivyo, baadhi ya asasi sasa zimejikuta kwenye wakati mgumu baada ya sheria za asasi zisizo za serikali ya mwaka 2002 kufanyiwa marekebisho mwaka jana. Sheria ya asasi hizo, licha ya kutungwa rasmi mwaka 2002, ilianza kutumika Januari 2005 ambapo ilikuwa hiari kwa taasisi kusimamiwa na sheria hiyo. Hata hivyo, mwaka jana hali ilibadilika na kugeuka shurti kwa kila asasi isiyo ya kiserikali kusimamiwa na sheria ya mwaka 2019. Hebu tuone baadhi ya mabadiliko haya kwa ufupi. Taasisi zote zinazoonekana kama NGO zinalazimika kusajili upya chini ya sheria moja ya asasi za serikali ya mwaka 2019. Kabla ya mabadiliko hayo, taasisi hizo ziligawanyika kama NGO, kampuni isiyo na hisa au wadhamini, asasi za kijamii na asasi za kidini. Asasi inapoingia mkataba na mhisani yeyote, lazima ipeleke mkataba kwa msajili wa asasi hizo na ieleze ufadhili inayopata, itafanyia kazi gani, na hilo hufanyika katika kipindi cha siku 10 tu za Tangu kutia saini mkataba. Pia anakuwa na uwezo wa kufuta asasi wakati wowote kwa sababu kadhaa ikiwemo udanganyifu. Kila asasi inawajibika kuwasilisha ripoti ya matumizi ya fedha kila baada ya miezi mitatu. Makubaliano ya ufadhili kwa asasi yakizidi karibu takriban dola za Kimarekani 8,000 wana wajibu wa kuutangazia umma na kuwasilisha nakala ya makubaliano kwa msajili. Asasi hizo zinaruhusiwa kutoa elimu ya uraia ili mradi hazihusiani na uchaguzi. Asasi ikitaka kuzungumzia uchaguzi lazima ipate kibali kutoka kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Na mtungane sasa na mdau wa asasi za kiserikali ambaye pia ni mkurugenzi wa mafunzo na mikakati wa Twaweza Afrika Mashariki, Barwan Mshale akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Barwan. Hii sheria ya mwaka jana pengine inawakwaza kiasi gani katika kazi zenu?
Shukran sana Salim. Sheria hii iliyofanyiwa marekebisho mwaka jana mimi ninachokiona kwa uzoefu wangu ni kwamba inapelekea hali ya wasiwasi, hali ya sintofahamu kwa namna ambavyo kwanza sheria ile ilipitishwa kwa hati ya dharura haraka haraka, hakukuwa na fursa ya wadau kuweza kutoa maoni, lakini vile vile inapelekea serikali kuingilia sana shughuli za asasi zisizokuwa za kiserikali, na zimeitwa asasi zisizokuwa za kiserikali kwa maana kabisa kwamba zinatakiwa ziwe na uhuru wake kama walivyo wananchi wengine, uhuru ambao unakuwa upo kikatiba. Lakini sheria hii inampa msajili kwa niaba ya serikali, msajili wa NGO, kuwa na mamlaka makubwa ya kudhibiti na wala si kuratibu peke yake shughuli za asasi za kiraia, jambo ambalo sisi tunaona kwamba halistahili kuwa hivyo. Serikali inatakiwa kuwa mlezi, lakini sasa imekuwa ni mdhibiti na kujaribu kuingilia sana shughuli za asasi za kiraia.
Na tukiangalia baadhi ya asasi hizo zilikuwa zikifanya kura ya maoni hasa katika nchi inapokaribia uchaguzi, lakini tumeona kuna sheria nyingine ya takwimu ambayo imetolewa. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwa asasi pengine kuweza kuendesha kura za maoni, sio?
Ndiyo, nikizungumzia shirika letu sisi Twaweza, tumekuwa na programu ambayo tumekuwa tukiita Sauti za Wananchi, ambayo tumeanza kuitumia tangu mwaka 2012 na tumekuwa tukikusanya maoni ya wananchi katika masuala mbalimbali. Sasa katika kipindi cha uchaguzi, itakumbuka kwa mfano mwaka 2015 tulikusanya maoni ya wananchi Tanzania, lakini pia katika chaguzi za Kenya na Uganda pia tulifanya hivyo. Sasa kuanzia mwaka 2018 tumeanza kupata ugumu katika kufanya zoezi hilo, na yalipofanyika marekebisho katika sheria ya takwimu ikawa vigumu kabisa, haikuruhusiwa kufanya zoezi lile. Lakini baada ya pressure kutoka kwa wadau mbalimbali wa nchini na wa kimataifa, sheria ya takwimu ilifanyiwa marekebisho tena mwaka jana na inaruhusu tuweze kufanya zoezi lile. Lakini tangu tumeomba vibali tuweze kufanya lile zoezi, kumekuwa na urasimu mwingi sana na hatujaweza kupata hicho kibali. Inakuwa nenda rudi nenda rudi, hatupati hivyo vibali, kiasi kwamba sisi tunabaki tunajiuliza kwamba wasiwasi unatoka wapi? Kwa nini shughuli ambayo imekuwa ikiruhusiwa ikipata vibali kwa miaka mingi na inafuata taratibu zote za kisayansi kuweza kufanya utafiti, safari hii ikose utafiti, ikose kibali cha kuweza kufanya huo utafiti?
Lakini Barwan,
Hiyo ni swala ambalo
ukitizama serikali ina jukumu la kulinda maslahi ya wananchi. Kwa hiyo mahali inapoona kwamba pengine asasi zisizokuwa za kiserikali zilikuwa zinavuka mipaka au zinatoa takwimu ambazo hazieleweki au zinafanya vitu ambavyo vinapotosha na kuhatarisha pengine hata usalama wa taifa.
hilo swala kwa kweli kuna namna ambavyo linaweza likadhibitiwa. Kama kunakuwa na wasiwasi kama huo, chochote kitu ambacho kinaweza kikarekebisha swala kama hilo, utafiti unapingwa kwa kufanya utafiti. Kwa hiyo kama utafiti mtu anahisi kwamba unapotosha, basi unaweza ukauchanganua ule utafiti ukaangalia kama ulifuata taratibu ambazo zinatakiwa kufuata, taratibu ambazo zinafahamika. Na sheria zipo ambazo zinaelekeza namna ya kufanya hizo tafiti, na tafiti hizo zimekuwa zikifanyika. Lakini vile vile inapokuja swala la kuangalia maslahi mapana ya jamii, hizi taasisi, asasi zilizokuwa za kiserikali zimekuwa zikifanya kazi kwa maslahi ya kijamii. Kwa mfano, inapokuja katika swala la elimu ya uraia, tunafahamu uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5, na kila baada ya miaka 5 kunakuwa na wapiga kura ambao wanapiga kura kwa mara ya kwanza ambao ni wengi, ambao inabidi tafiti ziweze kufanyika, maoni yao yakusanywe, wapatiwe elimu ya uraia, wapatiwe elimu ya mpiga kura ili waweze kushiriki vizuri, kushiriki kamilifu katika uchaguzi. Bila kufanya hivyo, ina maana Uchaguzi hauwezi kuwa huru na wa haki kwa sababu jamii.
Pengine wasiwasi wa serikali, Bwana Baruan, ni kwamba asasi zisizo za serikali ambazo nyingine labda zinakuwa hazina nia nzuri sana zinaweza kuwaghilibu hata hao wapiga kura unaosema wanapiga kwa mara ya kwanza.
Mimi sidhani kama hilo linawezekana kwa sababu sheria nyingine za nchi zipo za makosa ya jinai, na mtu anapotoa taarifa ambayo haina mashiko, sio ya kitafiti, ina maana huo unaweza ukachukuliwa kama uchochezi, na taratibu za kuweza kung'amua kama hiyo sio taarifa sahihi, ni taarifa yenye lengo la upotoshaji, inaweza ikatambulika kwa taratibu za sheria ambazo zipo. Mimi sikatai kwamba kuna umuhimu wa kuratibu, lakini mimi ishu yangu kubwa ni kwamba isiwe kudhibiti. Kudhibiti ni kupindukia, ni mamlaka makubwa sana kwa serikali kwenda kudhibiti taasisi zisizokuwa za kiserikali.
Nashukuru sana Baron kuweza kuzungumza nasi. Shukran sana kwa muda huu, kwa muda wako. Natamani tungeweza kuzungumza kwa kirefu, lakini muda umetupa mkono. Baron Mshale huyo kutoka Twaweza. Naam, na jitihada zetu za kuwatafuta viongozi wenye dhamana na asasi zisizo za kiserikali zimegonga mwamba. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu ameshindwa kuungana nasi hii leo baada ya kuwa na vikao vingi. Msajili wa asasi zisizo za kiserikali Viknes Mayao tumezungumza naye kwa simu, lakini baadaye simu yake ikawa haipatikani. Tunaendelea na juhudi ili kuweza kusikia upande wao pia. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya TV yanapatikana hapo vilevile. Kumbuka tupo katika YouTube mubashara kabisa. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa watu wanaojitolea nchini Mauritius wanasema serikali inazuia juhudi zao za kusafisha mafuta yaliyomwagika hivi karibuni katika fuo za bahari ya visiwa hivyo. Mamlaka zinasema maeneo yamedhibitiwa kwa sababu ya kiafya. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni weekend njema, usiku mwema. Jina langu ni Salim Kikeke. Alamsiki.